Mimi Shukrani Elisha Manya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante, naomba makofi mengi sana ya kumpongeza Mheshimiwa mbunge Profesa Shukrani Elisha Manya, na si mbunge mteule tena kwa sababu ameshakula kiapo mbele ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, na sasa umewadia ule wakati wa kukabidhiwa vitendea kazi Mheshimiwa mbunge. Afisa aliyoandaliwa tunaomba aendelee na kazi hiyo. Asante, tupige makofi mengi. Aina ya mabadiliko makubwa yamefanywa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaendeshwa kisasa na kuwa na vitendea kazi bora, na kwa sababu umeshakuwa mheshimiwa mbunge, kwa hivyo mara moja unaanza kazi kama anavyosema Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima, baada ya hapo tutoe nafasi ya kupata neno kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya. Kwa heshima na taadhima, karibu.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu wa Bunge, waheshimiwa waziri mliopo pamoja na wote mliofika hapa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye hupanga majira na nyakati katika maisha ya wanadamu. Ninasema hivyo kwa sababu Ijumaa inakuwa safari yangu ya mwanzo mpya ambao sikupanga mimi na naona kwamba ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa heshima aliyonipa ya kuniteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapenda tu kusema kwamba nitafanya majukumu yangu ya ubunge kwa uadilifu ili kwamba kwa pamoja tuweze kulisukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu na taifa letu na tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Asante, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mbunge Profesa Shukrani Elisha Manya. Kwa heshima na taadhima, sasa tukuombe Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, nawe uweze kutoa nasaha zako siku ya leo. Tumpigie makofi.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ni siku nyingine ambayo hapa bungeni tuna furaha kubwa kumkaribisha mbunge mpya, ndugu yetu mwenzetu Profesa Shukrani Manya, ambaye ningependa kuchukua nafasi hii kumpongeza sana kwa uteuzi ambao umeupata kutoka katika viti vile nadra sana vya Mheshimiwa Rais. Hongera sana bungeni, karibu tushirikiane kuijenga nchi yetu, tumsaidie rais wetu, tusaidie serikali yetu na nchi kwa ujumla kuyafikia malengo ambayo tumejiwekea ya kuwa Tanzania bora zaidi. Kama tulivyoeleza mapema, sisi kama bunge hatupendi kuwa kikwazo, lazima tuendane na serikali yetu na spidi ya awamu ya tano, na ndio maana tunaweza kuyafanya mambo tukikimbia pamoja. Nitoe wito kwa wabunge wengine wowote wale. Nafikiri kumbukumbu zangu zinaonyesha tuna wabunge wa ACT Wazalendo wanne ambao bado hawajaapa. Ningependa kutoa wito na wenyewe wakiwa tayari kuitumikia nchi yao, kama kweli waliomba ubunge kutumikia wananchi, hawana sababu ya kuendelea kuzurura huko waliko, watoe taarifa kwa spika haraka, tuwapangie ili wapate kiapo waweze kufanya kazi ya mbunge kama ambavyo wananchi waliwaamini.